Kuliandika hapa, nataka niliseme. Kuna kuhamasishana kupitia mitandao. Kuna watu ambao wanaendelea kuhamasisha wananchi kuvunja sheria, wanawataka wajiandae kwa maandamano, tarehe wanazoendelea kutaja, lakini wanafanya hivyo wao wakiwa wamekaa mahali ambapo ni salama. Wanataka kuwaingiza Watanzania wengine kwenye shida. Ninawaomba Watanzania ambao siku zote wanajua thamani ya amani wajiepushe na uchochezi huo, wajiepushe na mpango wa watu wachache wa kutaka kuingiza nchi kwenye vurugu. Ninachotaka kusema kwa kanda maalum ya Dar es Salaam, yeyote ambaye atashindwa kupokea haya ninayoyasema asijutie yatakayotokea. Jeshi limesimama, tuko imara na hatutaruhusu mtu yeyote kuvunja sheria. Tunatengeneza mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba jiji liko salama ili wawekezaji waendelee kuwekeza mitaji yao, lakini mazingira hayo rafiki yavute watu wengine wawe na hamu ya kuja kuwekeza Dar es Salaam kwa kuwa ni mahali palipo salama. Wachache wanaotaka kutuondoa katika msimamo huu hawana bahati. Sisi tumesimama, hatutamruhusu mtu, tutachukua hatua na tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Ninaomba hilo lieleweke hivyo, hakuna atakayerudi nyuma. Tumesimama kuhakikisha kwamba Watanzania wanalindwa na jeshi lao la polisi. Mwisho, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, nawashukuruni sana kwa kuja. Swali, ngoja nianze.
Naitwa Asnati, mwandishi wa gazeti la Uhuru.
Sauti ili wasikilize na wengine.
Asnati, mwandishi wa gazeti la Uhuru.
Na
Na maswali mawili. Tarehe 16 bila kukosea mwezi wa pili, huyu mwanafunzi wa NIT Aquilina alipoteza maisha na ilisadikika ni kwa taarifa polisi kuhusika na tukio hilo. Upelelezi umefikia wapi hadi sasa hivi? Kwa maana serikali imeagiza upelelezi ufanyike kwa haraka sana. Alafu swali langu la pili, baada ya tukio hilo mliwahitaji Mbowe na baadhi ya watu ambao mliwataja waripoti polisi. Hadi sasa hivi Mbowe hatujapata taarifa kwamba karipoti au hajaripoti. Unaweza ukalizungumzia swala hilo?
Naomba nisilizungumzie kwa sababu sio mimi niliyemwita. Vipo vyombo vingi ndani ya kanda na makao makuu ipo, lakini aliyemwita ambao anajua ni nani, kwa hiyo ataripoti kwake. Mimi kama mtakumbuka, nilisema hiyo ni privilege. Niliwahi sema hivyo, kuitwa ni privilege na anatakiwa iheshimu sana, lakini ukitenda kosa la jinai huwa ni kukamatwa tu. Swali la Aquilina ni kwamba upelelezi unaendelea. Hiyo ni kesi ambayo imetokea kama kesi nyingine zinavyotokea, pamoja na kwamba ilimgusa mwanafunzi, ikawa na mvuto wa kipekee kwa watu wote wenye mapenzi mema, na niseme kwamba upelelezi bado unaendelea. Kumbuka ilikuwa ni matokeo ya maandamano haya ninayoendelea kukataza yaliyopelekea sasa nguvu kutumika, lakini watu walikuwa ni wengi zaidi ya 200. Nilisema hilo, sitaki kulirudia kwa sababu nilisema hapo. Itoshe kusema tukikamilisha upelelezi tutarudi kwa vyombo na tutawapa taarifa. Swali lako?
Naitwa Oliva Nyerija, natoka East Africa TV na Radio. Shida yangu naomba kufahamu kuhusiana na ile ajali iliyotokea asubuhi, labda kuna madhara yoyote ambayo yametokea mbali na ile ajali, labda kuna vifo, majeruhi.
Hiyo ajali sijaiweka kwenye press yangu hii, pengine tutaizungumzia baadaye, lakini sijapokea taarifa ya vifo kutokana na ajali hiyo. Lakini pale ambapo